Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا وبعد. Mpenzi mtazamaji, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapokutana tena katika kipindi chako kipendacho cha Tawheed Mwanzo, At-Tauhid Awwala. Katika vipindi vilivyotangulia kama tulivyowajuza, tuwapitia kitabu ambacho chaitwa Rasailun fil Aqida au Manhaju au Aqidatu Ahli Sunnati wal Jamaa, kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Dr. Muhammad bin Ibrahim Al-Hamd na kilipewa utangulizi na Sheikh Ibn Baz rahimahullahu tabaraka wa taala. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala utapata kujua katika kipindi chetu ni kwa nini Ahlus Sunnati wal Jamaa wameitwa Ahlus Sunnati wal Jamaa, na ni nini maana ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Baadhi ya majina mengine ambayo Ahlus Sunnati wal Jamaa wakati mwingine huitwa nayo, badala ya wao kuitwa Ahlus Sunnati wal Jamaa kuna majina mengine ambayo hutumika, na ikiwa wakati utaturuhusu au muda utaturuhusu biidhnillahi tabaraka wa taala, tutaweza kupitia vile vile mambo ambayo ni special kwa Ahlus Sunnati wal Jamaa ambayo ni nadra yapatikane katika vipote vingine miongoni mwa Waislamu. Tukianza ndugu zangu, ni kuwa Ahlus Sunnati wal Jamaa maana yake ni nini? Wanasema ulama rahimahumullahu tabaraka wa taala, as-sunnatu fi al-lughati hiya at-tariqatu was-sira. As-sunnatu fi al-lughati hiya at-tariqatu was-sira. Maana ya sunna ni njia, ni njia. Na ulama wa aqida rahimahumullahu tabaraka wa taala wa hafidha Allahu al-ahyaa minhum, wanapotaja neno sunna fil istilah, wanapotaja neno sunna kulingamana na terminology za ulama wa aqida, wao humaanisha ya kuwa hiya alhadiyu alladhi kana alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, hiya alhadiyu alladhi kana alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ni uongofu ambao alikuwa anaufuata Nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na masahaba wake alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo sunna ni mfumo mzima wa mafunzo ya Kiislamu, iwe ni mambo ya kiaqida, iwe ni mambo ya vitendo, iwe ni mambo ya maneno na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo sunna ni alhadiyu alladhi kana alayhi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam wa ashabu, ni uongofu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake walikuwa wakifuata. Ilman, iwe ni ilmu ambayo ni ya manfaa, wa i'tiqadan, vile vile itikadi yao, mambo ya kiimani wanayoyaamini, wa qawlan wa amala, katika mazungumzo na vitendo vile vile. Na ndiyo as-sunna allati yajibu ittiba'uha, na ndiyo njia ambayo yafaa kufuatwa na kila Muislamu. Wa yuhmadu ahluha, na wanapongezwa watu wenye kuifuata sunna hii. Wa yudhammu man khalafaha, na mara nyingi hukemewa wale ambao wanaikhalifu njia hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na vile vile neno sunna kilugha au katika istilaha zingine inapotajwa sunna hukusudiwa sunanul ibadat, sehemu ya ibada ambayo si lazima Muislamu kuifuata au wakati si lazima Muislamu kufanya, yani anapofanya anapata thawabu na asipofanya hapati dhambi. Sehemu hii ya ibada vile vile hutajwa au huwa inapotajwa ni kuwa si lazima Muislamu kufanya ibada kama zile. Kwa hivyo sunna ni kinyume cha wajib au farad. Farad ni ile ibada ambayo unapofanya unapata thawabu, ukiwacha unapata madhambi. Ama sunna wakati mwingine inapotajwa ni ibada ambazo Muislamu akifanya anapata thawabu na asipofanya hapati kosa. Vile vile sunna inapotajwa huwa inamaanisha ni kinyume cha bid'a.
Kinyume cha bid'a. Lakini sisi tunapozungumzia sunna hapa katika mada ya aqida ni kuwa ni ule uongofu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba wake ala ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim walikuwa wanafuata. Ndio maana mwanadamu ambaye au wakati mwingine tunaposema ya kuwa fulanun min ahli sunna, fulani yeye ni katika ahli sunna, humaanisha ni min ahli tariqati almustaqimati almahmuda, ya kuwa yeye ni katika watu ambao wanafuata njia iliyonyooka, njia ambayo ni ya kupongezwa, njia ambayo ni nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuwe min ahli tariqati almustaqimati almahmuda, yani atujalie ni min ahli sunna, wafasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunakuja katika sehemu ya pili, ta'rifu aljamaa. Ta'rifu aljamaa fi lugha. Asema aljamaatu, jamaa tunapotaja ni kinyume cha kutofautiana, huwa dhiddu at-tafarruq. Kwa hivyo jamaa ni kule kuwa pamoja na kufanya mambo kwa pamoja na kuwa mmeunganishwa na jambo fulani ambalo linawafanya nyinyi kuwa ni watu moja. Hadhihi hiya aljamaa. Katika istilahi ya ulama ya wa aqida, hum salaful umma. Hum salaful umma, hawa ni wema waliotangulia katika umma wa Kiislamu. Hum salaful umma. Ahlu aljamaa hum salaful umma min as-sahabati wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Hawa ni wema waliotangulia katika masahaba, miongoni mwa masahaba wa Nabii sallallahu alaihi wasallama, tabi'un ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim, na wale wote wanaofuata katika mema waliokuwa wakiyafanya, kuanzia kwa tauhid ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na ibada zingine zote zinazofuata. Hao ndo aljamaa, na wao ni wale ambao ijtama'u ala alhaqqi as-sarih min alkitabi was-sunnah, wao wameweza kuunganishwa, wameweza kufanywa kuwa ni watu moja kupitia haki iliyokuwa wazi ambayo tumeipata kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini swali ni je, kwa nini ahlu sunnati wal jamaa wameitwa jina hii ahlu sunnati wal jamaa? Mbona wao walijiita au waliitwa jina hii ya ahlu sunnati wal jamaa? Ni kwa sababu ahlu sunnati wal jamaa hum man kana ala mithli ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu sallallahu alayhi wasallam. Wao ni wale ambao wanajibidisha kuwa kwa yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake walifanya na tabiuna wema walifanya, na wakawa katika hali hiyo kila sehemu, kila zama wanafuata nyayo na mwenendo wa Rasul sallallahu alaihi wasallama na masahaba wake. Kwa hivyo wao wameitwa ahlu sunnati wal jamaa lintisabihim lisunnati nabii sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu wanajinasibisha na sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallama, si tu kwa madai, si kwa madai, bali wanajinasibisha kwa sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallama kwa vitendo, wanajinasibisha kwa sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallama kwa ilmu, kwa vitendo, kwa mazungumzo yao, kwa kitabia, kwa mfumo wao wote wa maisha. Wao wanajibidisha kuwa kama alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kwa sababu hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anawataka wanadamu Waislamu kuwa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnaye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kielelezo chema. Hivyo nyinyi ni kujibidisha kuwa kama yeye sallallahu alaihi wasallama katika hali zenu zote, katika ibada zenu zote. Kwa hivyo wao wameitwa ni ahlu sunnati wal jamaa kwa sababu ya kujinasibisha kwa sunna, kwa mwenendo, kwa njia ya Nabii sallallahu alaihi wasallama, wajtimaihim ala al-akhdhi biha dhahiran wa batina, na kuungana kwao.
ili waweze kuifuata sunna ya Nabii sallallahu alaihi wasallama kwa uwazi na kwa siri, kwa mazungumzo yao, kwa vitendo vyao, kwa itikadi zao na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anajibidisha kufuata sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallama, anajibidisha kuelewa Uislamu kama walivyoielewa wema waliotangulia, kuweka Uislamu kwa vitendo kama walivyofanya wema waliotangulia, basi yeye atakuwa ni mmoja wao, atakuwa ni miongoni mwao, atakuwa ana kila sababu ya yeye kuitwa ahlu sunna au ni min ahli sunnati wal jamaa. Ja'alana Allahu tabaraka wa ta'ala minhum. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwao. Na baadaye tutakuja kuona biidhnillahi tabaraka wa ta'ala watu walipoanza kugawanyika, vikundi mbalimbali vilivyoanza kudhihirika baada ya zama za Nabii sallallahu alaihi wasallama, na ikawa kuna Mashia, ikawa kuna Mu'tazila, ikawa kuna Makhawarij. Basi masahaba wao au ahlu sunnati wal jamaa wao wakabakia kufata lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema lifatwe itakapotokea wakati ambapo watu watatofautiana, kwa sababu Mtume alibashiri ya kuwa umma wake, wafasi wake, na tunaposema umma hapa tunamaanisha umma ijabia, kwa sababu wanavyotuambia maulama rahimahumullahu tabaraka wa taala ya kuwa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallama imegawanyika sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wale ambao wameitikia mwito wake aliposema alayhi salatu wassalam, ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihun, enye watu mkubalini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola peke yake anayestahiki kuabudiwa kwa haki na mtaweza kufaulu. Kuna wale ambao waliitikia mwito huu na wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa wanamwabudu Allah kama alivyoamrisha na kufundisha Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni umma ijabia, wameitikia mwito wa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wale ambao ni umma da'wia, ni umma ambao ni katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bado wanamkanusha, wanamkataa, wamekataa kufuata mafundisho yake, wamekataa kuitikia mwito wake alayhi salatu wassalam. Hawa ni katika umma da'wiya, wanahitaji da'wa, wanahitaji ulinganizi, wanahitaji kuitwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kuikubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotaka Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo katika hii umma ijabia, hawa waliomuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wanaingia chini ya umbrella ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiri ya kuwa watakuja kutofautiana pakubwa. Na masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim, siku zote wao walikuwa na hamu ya kujua mambo ya khairi. Wakamuuliza sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ikiwa umma wako utatofautiana kiwango hicho, ni kikundi gani ambacho kitakuwa katika haki? Ni kikundi gani ambacho kitakuwa ni cha kuokolewa na moto wa Jahannam, firqa annajia? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma ana alayhi alyawm wa ashabi, au hum man kana ala ma ana alayhi alyawm wa ashabi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kikundi ambacho kitakuwa ni yenye kunusuriwa, ambacho kitakuwa kwa haki, ambacho kitakuwa ni yenye kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah, pasina na wasiwasi yoyote, ni wale ambao watajibidisha kufuata yale ambayo mimi niko juu yake leo, yale ambayo mimi nayafanya leo, mafundisho mazuri ambayo nitawacha nyuma, na yale ambayo masahaba wangu wanafanya. Kwa hivyo hapa hum man kana ma'ana alayhi al-yawm, hiyo ni sunna ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, wa ashabi, hiyo ni aljamaa. Kwa hivyo ahlu sunna wal jamaa, wale ambao walijibidisha kubakia katika Uislamu sahihi, itikadi sahihi ambayo alifunza Rasul, wao wakawa wanajulikana kama ahlu sunnati wal jamaa. Na je, hawa ahlu sunnati wal jamaa wana majina mengine isiyokuwa ahlu sunnati wal jamaa? Naam, wana majina mengine, lakini sifa zao ni zile zile, hazibadiliki. Sifa ni zile zile ya kuwa wao wanajibidisha kufuata manhaji ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, manhaji ya wema waliotangulia.
Huo ndio Uislamu ambao wanajibidisha wao kufuata. Na miongoni mwa majina yao ni Ahlus Sunnati wal Jamaa, jina ambayo tuizungumzia leo. Miongoni mwa majina yao ni Ahlus Sunnah. Wakati mwingine tunasema tu Ahlus Sunnah bila kuongeza aljamaa, lakini wanakuwa watu ni wale wale ambao wanajibidisha kufuata manhaji ya Rasul na masahaba na wema waliotangulia ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim. Wakati mwingine tuzatumia ahlul jamaa. Ahlul jamaa wanakuwa bado ni ahlus sunnati wal jamaa. Wakati mwingine tuzatumia tu aljamaa, kipote, na tukisema hivyo tunamaanisha ahlus sunnati wal jamaa. As-salafu salih, wema waliotangulia, as-salafu salih. Ndio maana utasikia mtu anasema mimi nafuata manhaj ya salafu salih. Huyu in other words anasema mimi nafuata manhaj ya ahlus sunnati wal jamaa. Kwa hivyo inakuwa hakuna contradiction yoyote mtu anaposema mimi nafuata manhaju salaf. Mtu anaposema nafuata manhaju salaf anamaanisha anafuata manhaj ya ahlus sunnati wal jamaa. Vile vile ahlul athar. Ahlul athar, al-athar maana yake ni as-sunnah al-ma'thura an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ahlul athar yani ahlus sunnah. Ahlul athar, ahlus sunnah. Kwa sababu kama tunavyojua katika mustalahul hadith, al-athar inaweza kuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au ni maneno ya masahaba wake au ya alimu wote ambao anatambulika kama sijakosea. Kwa hivyo tunaposema ahlul athar ni wale ambao wanajibidisha kufuata al-athar al-ma'thura min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wat-tabi'in. Ni wale ambao wanajibidisha kufuata maneno na mwenendo ambayo ni kutoka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallama na masahaba wake, ambapo inaturegesha pale pale ahlus sunnati wal jamaa. Vile vile tuna ahlul hadith. Ahlul hadith, tunaposema ahlul hadith ni wale ambao wanajibidisha kufuata hadithi za Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unaposema ahlus sunnati wal jamaa, ukasema ahlul hadith, ukasema as-salafu salih, au ukasema manhaju salaf, manhaju ahlul hadith, manhaju ahlus sunnati wal jamaa, manhaju ahlul athar, yote hii ni watu moja, lakini wana majina tofauti tofauti. Ni manhaji moja ambayo hutumiwa majina tofauti tofauti kuweza kueleza watu wa manhaji hii sahih ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Vile vile tuna alfirqa an-najiyah. Alfirqa an-najiyah, kipote au kikundi ambacho kwamba ni cha kuokolewa, ambacho kitaokolewa hapa duniani na kesho akhira biidhnillahi tabaraka wa taala. Hapa duniani wataokolewa na shari mbalimbali kama vile bid'a na aina zake. Wataweza kuwekwa bid'a, wataweza kuwekwa mbali na bid'a na aina zake, kwa sababu wao huwa hawasemi ya kuwa kuna ubaya gani mimi nikifanya kadha wa kadha wa kadha, lakini wao wanasema kuna dalili ipi ya kunifanya mimi kufanya kadha wa kadha wa kadha. Ndio maana wanaitwa ahlul hadith, ndio maana wanaitwa ahlul athar. Wao wataokolewa na bid'a kwa sababu siku zote wao wanaongozwa kama tutakavyoona na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Nabii sallallahu alayhi wasallam. Wanafata Qur'an, wanafata sunna. Kwa hivyo wanapofanya ibada wao hawajifanyii tu mambo kiholela, la, bali wana mwongozo barabara ambayo inaongoza katika barabara na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaweza kuifuata kama ilivyo. Wataokolewa na bid'a na aina zake, wataokolewa na upotevu mbalimbali katika huu ulimwengu, kwa sababu wao siku zote wanapigana na adui mbili kuu au mambo mawili makuu ambayo shetani hutumia kuwafitini na kuwapiga vita waja wa Allah. Ni nini? Ashahawat na ashubuhat. Kwa hivyo shetani hawezi kuwaingilia hawa wema kupitia shahawat na hasa ashubuhat, matamanio na mambo ambayo kwamba ni shubaha mbalimbali au misconceptions katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wao wako na ilmu nafi', wako na ilmu alkitabi was sunna, elimu ambayo inawaongoza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, inawafanya wao kumwabudu Allah anavyofaa kuabudiwa. Na shetani anapoleta waswasi, anapoleta shubuhat katika akili zao, wao wana ilmu ambayo wanaitumia kuweza kurefute, kuweza kuzijibu na kuzikomesha zile shubha ambayo shaitan, au na shaitani mwanadamu au shaitani jini, atajaribu kuleta katika maisha yao. Kwa hivyo katika huu ulimwengu wataokolewa na shari mbalimbali, wataokolewa na bid'a mbalimbali, wataokolewa na upotevu mbalimbali kwa sababu ya ilmu safi waliokuwa nayo, ilmu ya kitabu na sunna ya Nabii sallallahu alayhi wasallam. Na yaumul qiyama ndio watapata malipo makubwa hata zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ni yaumun, ni siku ambayo wataokolewa na moto wa Jahannam. Wataokolewa na moto wa Jahannam. Ni kwa nini katika huu ulimwengu waokolewe na shari mbalimbali, waokolewe na bid'a na aina zake, waokolewe na upotevu mbalimbali, na siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala awapatie janna ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kwa sababu litibaihim sunnata nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu hii alfirqa najia wao wanajibidisha kufuata sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapo ulimwengu wataokolewa na kesho akhira wataokolewa. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Man amila salihan min dhakrin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Aya zote hizi mbili zaonyesha malipo ya wafasi wa kisawasawa wa Nabii sallallahu alaihi wasallama, watu ambao wanamwabudu Allah anavyostahiki kuabudiwa, malipo yao si akhira tu. Haimaanishi ya kuwa hapa duniani wao watateseka, hawafai kupata mazuri, hawataishi maisha mazuri, malipo yao kwa akhira tu, la, bali malipo yao mazuri yanaanzia papa hapa ulimwenguni kabla ya wao kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala baada al-maut. Vile vile miongoni mwa majina ya ahlu sunnati wal jamaa ni alfirqatu najia ambayo tumetangulia kuzungumzia, na at-taifatu al-mansura. At-taifatu al-mansura, kipote au kikundi ambacho kwamba siku zote kitapata support, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna moja au nyingine. Ay al-muayyada min Allah tabaraka wa ta'ala, ni kikundi ambacho siku zote iko na support ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo unaposikia mtu anasema ana min taifati al-mansurati insha Allah, ana min firqati najiya, ana min ahli sunnati wal jamaa, ana min as-salaf as-salih, yote hii inarejea au inamaanisha kuwa ni manhaj, ni aqida sahihi ya watu wanaofuata manhaji ya Nabii sallallahu alayhi wasallama na wema waliotangulia alayhim rahmatullahi wa barakatuh. Vile vile miongoni mwa majina ya ahlu sunnati wal jamaa ni ahlul ittiba'. Ahl al-ittiba', watu ambao wanajibidisha kufuata manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala, manhaji ya Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo. Ahlul ittiba', watu ambao ni wa kufuata, wanaofuata manhaji ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo haya ni baadhi ya majina ya ahlus sunnati wal jamaa. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji au msikilizaji, wakati wowote ambao utasikia majina haya yasikuchanganye, yasikuchanganye. Ahlus sunna wa ahlus sunna, ahlus sunnati wal jamaa, ama ahlus sunna peke yake, ama ahlul jamaa, ama as-salafu as-salih, ahlul athar, ahlul hadith, at-taifatu al-mansura, al-firqatu an-najiyah, ahlul ittiba'. Yote haya ni majina ya kikundi hiki ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu ya kuwa wao ni watu ambao wanafuata manhaj na mwenendo wa Rasul sallallahu alaihi wasallam na uongofu ambao alikuwa akifuata yeye na masahaba wake. Basi baada ya kuyataja hayo, tunaingia katika sehemu nyingine muhimu ambapo twazungumzia mambo ya kipekee ya aqida ya al-islamiyya, aqida ya ahlus sunnati wal jamaa, mambo ya kipekee, Mambo muhimu ya kipekee ambayo yanapatikana katika aqida hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa ambayo huwezi ukaipata katika aqida zingine. Khasaisu aqidati ahli sunnati wal jamaa. Hii aqida ya Ahlus Sunna au aqida ya Kiislamu ambayo inapatikana katika aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa iko na mambo ya kipekee kadha wa kadha ambayo hayapatikani katika miongoni mwa vipote vingine, miongoni mwa vikundi vingine. Na hakuna la ajabu kwa hilo, kwa sababu aqida hiyo ya Ahlus Sunna wal Jamaa wao hawajifanyii mambo kiholela, hawajifanyii mambo kihawa zao, kupitia hawa zao, hawajifanyii mambo kwa kufuata watu fulani, bali wao wanamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanafuata wahyi aliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, wahi ambayo haina kasoro, wahi ambayo haina makosa, kwa sababu ni kitabu cha Allah, maneno yake, na vile vile sunna sahihi ya Nabii sallallahu alayhi wasallam. Mambo haya muhimu hayapatikani kwa vikundi vingine isipokuwa kwa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na miongoni mwa mambo haya ambayo yanapatikana tu kwa Ahlus Sunnati wal Jamaa na hayapatikani kwa vikundi vingine ni salamatu masdari talaqi. Salamatu masdari talaqi, usalama wa asli ambapo Ahlus Sunnati wal Jamaa wanachukua mafundisho yao. Ahlus Sunnati wal Jamaa wanategemea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ijma'u salafi salih, kukubaliana kwa wema waliotangulia. Fi ayi aqidatin wema waliotangulia. Idhan fahiya mustaqatun min dhalika an-nab'i as-safi ba'idan an kadri al-ahwa'i wash-shubuhat. Kwa hivyo manhaji hii ya Ahli Sunnati wal Jamaa tunachukua kwa chemchemi safi hiyo ya kitabu na sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo iko mbali kabisa na matamanio ya nafsi wala shubahat za aina yoyote. Na sifa hii ya usalama wa masdar ya kupata aqida safi ni kwa Ahlus Sunna wal Jamaa peke yake, kwa sababu tunapokuja kwa alyahudu wan nasara ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, hawa wasiokuwa Waislamu wao wamekosea pakubwa katika manhaju talaqi, sehemu ambao wanachukua akida zao, wanachukua mafundisho yao kwa namna ambavyo kwamba kuna watu wasiokuwa mitume wa Allah ambao ni ulama wao na ubadu wao, watu ambao wanaonekana ni wacha Mungu, wakawawekea wao vitu ambavyo kwamba wamewahalalishia na vingine ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha wakawaharamishia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule sahaba maneno kama haya, sahaba akasema sisi hatuwafanyi kuwa ni miungu. Hii ni kabla ya kusilimu kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, je, wao hawaharamishi halali na kuhalalisha haramu? Basi hivyo ndivyo kuwafanya wao kuwa ni miungu. Ama asufia, vikundi vingine ambavyo kwamba viko ndani ya umbrella ya Kiislamu na wamekhalifu manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, utakuta kuwa wana kasoro zao vile vile. Kuna watu ambao wanachukua ahkam zao, wanachukua akida zao kutokamana na almanamat. Mtu asema nilikuwa kwa usingizi, shekha akanikujia akanambia hivi akanambia vile. Kwa hivyo wao wana base mafundisho ya dini yao kupitia ndoto na kupitia ilham wanavyodai ni fikra tu mtu amemkujia na kadhalika na kadhalika. Inakuwa mtu anachukua msingi ambayo inakinzana na msingi wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Vile vile tuko na hawa Ar-Rafidha ambao hawa manhaju talaqi indahum ma yaz'umun annahum mawjudun fi al-jufr, kuwa wanachukua mafundisho ya dini yao kutokamana na maimamu wao, kwa namna ambavyo kwamba baadhi yao wanadai hawa maimamu ni bora hata kuliko mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadai ya kuwa hawa maimamu ni maasumun. Kwa hivyo wao manhaju talaqi au asli ya mafundisho ya dini yao ni kutoka kwa watu ambao wanawaita kuwa ni maimamu. Na mara nyingi utakuta kuwa hata Yale ambao marafidha wanasema Imam Jaafar as-Sadiq amesema, au Imam Musa al-Kadhim amesema, au Imam Hussein amesema, utakuta mara nyingi ni kuwasingizia wale maima, wala hakuna sanad yoyote ya kuonyesha kuwa imam amesema jambo kama lile ambalo kwamba inakhalifiana na manhaj ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, kwa sababu maimam hawa Ali radhiallahu anhu, Hussein na wajukuu wao wote walikuwa katika manhaji ya Ahlu Sunnati wal Jamaa. Jambo la mwisho la kumalizia ya kuwa manhaji ya Ahlu Sunnati wal Jamaa annaha taqumu ala at-taslimi lillahi wa lirasulih. Manhaji ya Ahlu Sunna inasimama katika msingi ya kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Dhalika liannaha ghaibun walghaibu yaqumu ala at-taslim, kwa sababu aqida ni jambo ambalo kwamba ni ghaib, jambo ambalo kwamba hakuna alijualo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ni ghaib. Qiyama ni ghaib, janna ni ghaib, nar ni ghaib, hatuwezi kuona. Ndio maana ni lazima mtu kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuepuka confusion, ili kuepuka kujicontradict kwa mambo mbalimbali. Asema al-Imam At-Tahawi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, wala tathbutu qadamu al-islam illa ala dhahri at-taslim wal-istislam. Na mwanadamu hawezi akawa na thabat katika dini yake mpaka ajisalimishe yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asalimu amri na ajisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuamini ghaib, kuamini vitu visivyoonekana ni min a'dhami sifati almu'minin, ni miongoni mwa sifa kubwa za waumini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu nayo, aliwataja kwa uzuri nayo katika kitabu chake aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Mwanzo wa suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa za waumini, ametaja sifa za makafiri, ametaja sifa za munafiqun. Na sifa ya kwanza ambayo anaitaja miongoni mwa sifa za waumini ni wale ambao wanaamini ghaib, wanaamini mambo ambayo wao hawajawahi kuyaona, lakini wana matarajio ya kuwa watakuja kuyaona, kama vile tuna matarajio biidhnillahi tabaraka wa taala tutakutana na Nabii sallallahu alaihi wasallam katika janna, tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala katika janna biidhnillahi tabaraka wa taala. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa hao watakaopata hiyo bahati. Kwa hivyo ili mwanadamu aamini ghaib kisawasawa, ni lazima tu yeye aweze kufuata Qur'an na Sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pasina na hilo basi atakuwa na mwenye contradict siku zote. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala kwa leo tutasimamia hapa, na Allah subhanahu wa ta'ala akitupatia tawfiki nyingine katika darasa yetu itakayofuatia, tutaendeleza mazungumzo yetu katika mambo haya muhimu ambayo yanapatikana, mambo ya kipekee yanayopatikana kwa Ahlu Sunnati wal Jamaa yasiyopatikana kwa vikundi vingine. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni miongoni mwa Ahlu Sunnati wal Jamaa, na atukutanishe na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na atujalie ni miongoni mwa watakaomuona Allah jalla jalaluhu. Wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.